Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki, kipindi ambacho hupa nafasi ya kupata uchambuzi wa kina wa moja kati ya mambo ambayo yamekuwa ni gumzo katika wiki inayomalizika. Mimi ni Faraja Sendegia. Yako mengi yamejiri, lakini pia tunafahamu kwamba bunge linaendelea. Hili ni bunge la budget, bunge muhimu kabisa, na wizara kadhaa tayari zimewasilisha hotuba za budget na bajeti zake kupitishwa, ikiwemo Wizara ya Elimu na Teknolojia, nayo pia ni miongoni mwa wizara ambazo tayari bajeti zake zimepitishwa. Mjadala wa bunge umekuwa na mambo mengi na wabunge wamekuwa na mambo mengi ya kuhoji, huku mawaziri wakiwa na nafasi ya kutoa majibu kuhusiana na maswali ambayo yameulizwa na wabunge kuhusiana na sehemu mbalimbali. Katika sekta ya elimu, itakumbukwa kwamba mbunge wa viti maalum Husna Sekiboko alitaka ufafanuzi juu ya hatua zinazochukuliwa na serikali kukomesha kile alichokiita uvujaji wa mitihani. Na katika majibu ya awali ya naibu waziri alieleza kwamba tatizo hilo halipo na kwamba kwa mara ya mwisho mitihani ilivuja mwaka 2008 na ulikuwa ni mtihani wa hisabati kidato cha 4. Na hali hii ikamfanya spika kutoa mwongozo baada ya kupitia ripoti ya kamati ya huduma za jamii ya bunge na kubaini kwamba ni kweli kulikuwa kuna tatizo hilo. Na labda tujikumbushe kidogo alichokizungumza spika kabla sijakutambulisha kwa wageni ambao tuko nao hapa studio katika Mizani ya Wiki.
Waheshimiwa Wabunge, nilipokea mwongozo huo na kwa kuwa katika majibu ya naibu waziri kulikuwa na mambo mawili yalijitokeza ambayo ni udanganyifu kwenye mitihani na kuvuja kwa mitihani. Hivyo nilisema kuwa nitaipitia taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuona ni jambo lipi kati ya hayo mawili kamati ilielekezwa iyafanyie kazi ili niweze kutoa mwongozo huu. Waheshimiwa Wabunge, nimeipitia taarifa ya kamati ya tarehe 11 Novemba 2021 na kubaini yafuatayo. Waheshimiwa Wabunge, kamati ilipokea taarifa iliyowasilishwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inayoonyesha kulikuwepo na kuvuja kwa mitihani ya utabibu ngazi ya 5 kwa mtihani ya kitaifa iliyofanyika Agosti na Septemba 2021. Hivyo kutokana na tatizo hilo, wizara ilifuta matokeo ya mitihani hiyo na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE ililichukua hatua ya kuelekeza mitihani hiyo irudiwe ndani ya wiki 6 kuanzia tarehe 1 Novemba 2021. Waheshimiwa Wabunge, vile vile kamati ilipokea taarifa ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto iliyoonyesha kuwa kulikuwepo na viashiria vya kuvuja kwa mitihani ya muhula wa pili iliyofanyika kitaifa kuanzia tarehe 16 Agosti 2021 hadi tarehe 30 Septemba 2021. Baada ya kuisoma taarifa hiyo ya kamati, nimejiridhisha kulikuwepo na tatizo la kuvuja mitihani ya kada ya afya inayosimamiwa na NACTE kati ya Agosti na Septemba 2021. Kwa maelezo hayo, majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba swala la uvujaji wa mitihani halipo, mara ya mwisho mitihani ilivuja mwaka 2008 hayakuwa majibu sahihi. Waheshimiwa wabunge, utaratibu wa kujibu maswali umewekwa kwa mujibu wa kanuni ya 53 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, ambapo waziri anayejibu hutakiwa kutoa majibu kwa ukamilifu kama swali lilivyoulizwa. Kwa hiyo, kwa kuwa swali la nyongeza la Mheshimiwa Sekiboko halikupata majibu ya kuridhisha, naelekeza kwamba swali hilo lipatiwe majibu sahihi na waziri.
Na wakati tukisubiri majibu ya waziri, lakini Mizani ya Wiki tukaona kuna haja ya kuwakaribisha wadau kulizungumza jambo hili kwa upana. Si hoja ya majibu, lakini hoja iliyoibuliwa na mbunge Husna Sekiboko kuhusiana na swala zima la mitihani, lakini pia usimamizi wa vyuo vya kati kwa ujumla wake. Hapa studio tumemwalika Dr. Geoffrey Oleke, huyu ni mkurugenzi wa udhibiti na ufuatiliaji na tathmini. Karibu sana Dr. Oleke.
Asante sana.
Ni kutoka mamlaka ya Baraza.
Baraza.
Ni baraza la, maanake tangu limebadilika jina tunaita NACTVET kwa ufupi.
Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Yeah.
Stadi. Baraza la Taifa la Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, huyu akisimamia eneo la udhibiti, ufuatiliaji na tathmini. Karibu sana.
Asante sana.
Studio zetu za Dodoma yuko Dr. George Adriano, huyu ni makamu mkuu wa chuo cha kati hiki kinachotoa taaluma ya afya katika ngazi ya kati DECA kilichopo Dodoma, lakini pia ameungana nasi kutoka studio zetu za Dodoma. Dr. Adriano, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Na pia pembeni yako yupo Dr. Paul Loisulie. Loisulie ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma akitokea ndaki ya elimu. Dr. Paul, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Labda nianzie huko huko Dodoma ambako hoja hii ilikuanzia. Nianzie kwako Dr. George. Umemsikiliza spika na hoja iliyokuwa imebuka bungeni, sio?
Ndio.
Naam. Nataka nisikie tu mtizamo wako kwenye hoja nzima, na kwa sababu wewe ni mdau wa moja kwa moja katika eneo lililoguswa.
Asante sana, nashukuru. Kama ambavyo tumesikia maelekezo ya Spika wa Bunge kuhusiana na swala la uvujaji wa mitihani au udanganyifu uliotokea kwenye mitihani ya utabibu ngazi ya 5 muhula wa pili mwaka jana, ambayo ilikuwa inafanyika kitaifa. Ni kweli sisi tukiwa kama wadau tulipata barua hizo za kutujulisha kuwa Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, wakati huo ikiwa NACTE, limetoa maelekezo kwa kurudiwa mitihani ya utabibu ngazi ya 5, hasa mitihani ya nadharia, yani written, kwa maana ya kwamba imepokea taarifa kutoka Wizara ya Afya ambayo ina jukumu la kusimamia hiyo mitihani kwamba mitihani hiyo ina viashiria vya kuvuja au kuzagaa. Kwa hiyo mitihani hiyo ilirudiwa kweli kuanzia tarehe 13 Disemba, ikifanyika pamoja na mitihani mingine ya marudio ya kozi zingine za afya ambao walikuwa wanafanya mitihani ya marudio. Kwa hiyo ni swala ambalo lilitokea na lilikwisha, mitihani hiyo ilikwisha rudiwa na matokeo haya yakatolewa na taratibu zingine zikaendelea.
Nabaki kwako kidogo tu. Hoja ya mbunge ilikuwa kutaka kujua kwamba serikali ina mpango gani kwa kuhakikisha kwamba inadhibiti. Sasa wewe hauko upande wa serikali, wewe uko katika chuo binafsi na hili ni eneo ambalo limeguswa. Ukiwa kwenye nafasi ya kutazama kilichojiri na hatua zilizochukuliwa, tunaposonga mbele, nini kikifanyika unadhani hatuwezi kukumbana na jambo kama hili?
Asante. Kwanza ni vyema kujulikane kwamba mitihani ya vyuo vya afya, vyuo vya kati imekuwa ikisimamiwa na Wizara ya Afya ambayo imekasimishwa majukumu hayo na NACTVET, kwa maana ya kutunga mitihani, kumoderate hiyo mitihani, kuiprinti, yani kuichapa, kuiprinti, kuifunga, kuisambaza kwenye vituo vya mitihani nchi nzima, lakini vile vile na kuisimamia, kwa maana inatuma wasimamizi kutoka sehemu tofauti kwenda kusimamia kwenye vyuo husika. Mitihani hiyo inafanyika, inafungwa tena, inarudishwa wizarani kwa maana ya kusahihishwa. Kwa wizara pia inasimamia usahihishaji, na baada ya matokeo kutoka inapakia kwenye kanzidata, halafu NACTVET sasa wanapitia taratibu zao za ndani na mwisho wa siku wanatoa matokeo hayo au yanatangazwa hayo matokeo kwenye vyuo husika. Kwa hiyo kwa kifupi, jukumu lote la mitihani ya muhula wa pili kila mwaka kwa kila ngazi inafanywa na Wizara ya Afya. Sasa sisi kama wadau, kama taasisi za elimu au vyuo vya afya, ukituuliza tunaona ya kwamba kwa sasa utaratibu huo kwanza unakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wizara yenyewe kwa maana ya fedha na usimamizi wa jukumu hilo, lakini vile vile wizara hii pia ina vyuo vya kwake. Kwa hiyo inapofanya hayo majukumu yote kunaweza kukawa na mgongano wa kimaslahi kwa baadhi ya watendaji, kwa maana pia na wenyewe wana vyuo kama hivyo na pia wana mitihani hiyo hiyo pia inatumika kwenye vyuo vyao na vyuo binafsi na vya mashirika ya dini. Kwa hiyo kimsingi sisi tungeona pengine NACTVET pamoja na wizara wangejikita zaidi kwenye kusimamia ubora wa mafunzo ikiwa pamoja na mitihani, kwa maana vyuo vina jukumu la kutrain, kufundisha, lakini vile vile kutahini na mwisho wa siku kutoa matokeo au product ambayo inatakiwa. Nadhani pengine hilo lingeweza likasaidia, kwa sababu sasa hivi wizara ina mzigo mkubwa sana wa kusimamia, wa kufanya hilo zoezi la mitihani ambalo kimsingi ni jukumu la vyuo husika kufanya kazi hiyo. Sasa pengine ingekaa kwenye kusimamia, kuweka viwango, standards na utaratibu mzuri wa kusimamia vyuo vikafanya haya majukumu yote, linaweza likapunguza swala hilo la udanganyifu au uvujaji wa mitihani, au pengine kuwa na kitengo kingine pengine ambacho kinaweza kikafanya kazi ya kusimamia tu mambo ya mitihani ambacho pengine hakina mgongano wa kimaslahi na vyuo vyake, kama ambavyo imefanyika kwenye vyuo vya ufundi stadi kwa sasa, kwa maana VETA sasa wanakuwa wanashughulika na vyuo vyao, lakini usimamizi wa ubora na uendeshaji wa mafunzo unafanyika na NACTVET. Kwa hiyo tunaondoa sasa mgongano wa kimaslahi, kwa maana VETA itunge mitihani yake ya vyuo vyake, halafu iwape na watu wa vyuo vingine vya binafsi au mashirika ya dini.
Dr. George, nakushukuru.
Pengine inaweza ikawa na changamoto kama ambavyo imefanyika. Pengine ikifanyika na huku kwenye Wizara ya Afya inaweza ikasaidia ili vyuo sasa vikue, vianze kufanya majukumu yake kwa weledi, maana standards zipo, taratibu zipo za kufuatwa.
Sawa. Sawa. Dr. George,
Uwezo wa NACTVET na wizara ni mkubwa wa kuweza kusimamia. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna uwezekano wa wizara au NACTVET kushindwa kusimamia vyuo vyote vikafanya kwa ubora unaotakiwa, na pale ambapo kuna ukiukwaji wa utaratibu au wa ubora au wa viwango, basi vyuo hivyo vinaondolewa kama ambavyo wanafanya pia TCU, chuo kinazuiwa udahili au kinafungiwa na kadhalika, kwa namna ambayo taratibu ambazo zitaelekeza.
sawa. Asante.
Nadhani hiyo itakuwa ni bora zaidi kuliko kubeba jukumu zito sana la mitihani.
Nakushukuru sana George. Asante. Dr. George, nakushukuru, nitarejea kwako. Kabla sijaja kwa Dr. Geoffrey hapa Oleke kutoka NACTVET ambaye anasimamia udhibiti na ufuatiliaji pamoja na tathmini, hebu nibaki kidogo hapo katika meza ya Dodoma kwa mhadhiri hapo kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ndaki ya elimu. Nikichukua maneno machache tu aliyozungumza Dr. George Adriano, ni kama vile angetamani kinachofanyika katika vyuo vya juu, vyuo vikuu, kifanyike pia katika vyuo vya kati, kama nimemwelewa sawa sawa, kwa maana ya vyuo kutunga na kusimamia mitihani, alafu mamlaka nyingine zitakuwa zinaangalia kwa ujumla wake. Bila shaka ndicho ulichoelewa pia. Nisikie maoni yako Dr. Paul.
Nakushukuru sana kwa swali zuri, na kwa kweli niungane na ndugu yangu George maneno leo aliyosema. Niongezee tu kidogo kwamba tunazungumzia udanganyifu na uvujaji wa mitihani. Sasa hayo mambo mawili ujue kwamba inatokana kwa sababu binadamu au watu ndio wanaofanya hizo kazi, na hizo kazi inahusiana na swala la maadili. Na kwa maoni yangu ni kwamba binadamu kwa asili ni mtu ambaye angependa kupata vitu bila kuumia. Ndio maana ukipita barabarani kama unanunua nyanya au vitunguu au viazi, wapo watu wengine wataanza kuweka nyasi kwenye vile visado, alafu ikifika katikati ndio wanaweka nyanya. Kwa hiyo ukinunua haraka haraka hapo utakuwa umedanganywa, unachukua kidogo alafu pesa inakuwa ni nyingi. Kwa hiyo binadamu katika ngazi yoyote anaweza kawa ni muongo na ni mdanganyifu. Sasa alichozungumza ndugu George ni kwamba ni kweli kuna udanganyifu na kuna uvujaji katika mitihani. Hilo tukisema kwamba halipo tutakuwa waongo. Na kabla sijajibu swali lako ni kwamba kwenye elimu ya juu chini ya TCU, vyuo vikuu vimepewa mamlaka ya kusimamia masuala yote ya mitihani. Kuna vyombo vinasimamia kuanzia ngazi ya idara mpaka ngazi ya juu ambayo inaitwa Senate. Senate ni bunge la taasisi ya elimu ya juu ambayo inasimamia mitihani. Lakini TCU inahusika katika kusimamia viwango, mitihani, ufundishaji weje na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ile imesaidia kwamba pale vyuo vinapofanya makosa, kwa mfano wahadhiri hawana sifa au madarasa hayatoshi au ile mitaala haieleweki, haikidhi viwango vinavyotakiwa, TCU kama mamlaka inayosimamia inaweza ikafunga chuo au ikafungia program fulani na kadhalika na kadhalika. Hiyo imekuwa inawezekana kwa elimu ya juu chini ya TCU kwa sababu kuna mipaka, kuna mgawanyo wa majukumu au wa utendaji kazi. Kwa hiyo kwa kweli naungana naye kwamba ili kuweza kudhibiti na kuleta tija, kuna haja ya kutenganisha majukumu ya mamlaka inayosimamia na taasisi ambazo zimepewa jukumu la kutekeleza majukumu yote ya taaluma. Kwa hiyo naungana naye kabisa kwa sababu imeonekana kuna ufanisi pale ambapo unatenganisha majukumu, unaweza ukafanya ukasimamia maamuzi kwa usahihi zaidi.
Asante. Asante Dr. Paul. Labda nirudi hapa studio. Dr. Geoffrey, mengi yamezungumzwa na bila shaka ulikuwa unafuatilia kutoka alipozungumza George Adriano, mdau wa karibu kabisa ambaye wewe ni bosi wake.
Ndio.
Sawa, hebu chukua baadhi ya maeneo ambayo wameyagusia na kuona, lengo hapa ni kuona ni kwa kiasi gani tunaweza kuwa na vyuo vinavyoratibiwa au vinavyoratibu taaluma katika namna ambayo itatoa mwanafunzi mwenye umahiri, mwenye ujuzi na asiyebabaisha bila shaka. Karibu.
Asante sana Faraja, namshukuru pia Dr. Adriano pamoja na Loisile kule kwa kutoa maoni yao juu ya namna kuboresha na kupunguza hizi changamoto. Kimsingi swala la uvujaji wa mitihani lilikuwepo mwaka jana, na kama alivyotangulia kusema hatua zilichukuliwa. Hatua zilichukuliwa, moja ya hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kurudia ile mitihani na matokeo yale kufutwa. Lakini pia baada ya pale wale ambao walionekana kwamba wamehusika walichukuliwa hatua, na sisi kama baraza ambao tunahusika moja kwa moja katika kusajili vyuo na kuangalia maadili ya vyuo pamoja na watumishi katika hivyo vyuo, pia tulichukua hatua. Kwa hivyo hatua huwa tunachukua mbalimbali, na masuala ya mitihani na ukiukwaji wa maadili kwenye vyuo sio tu kwenye swala hili ambalo lilitokea mwaka jana, lakini mengine changamoto zingine pia zinatokea, na zinapotokea sisi kama baraza na kwa mujibu wa sheria tunachukua hatua. Kuna vyuo tunavizuia kufanya tunavifuta, tunavizuia kufanya udahili na kuelekeza pia wale wanaohusika, maafisa wanaohusika, walimu na yeyote anayehusika katika hiyo kadhia wanaondolewa kwa mujibu wa taratibu za utumishi zinazotumika katika chuo hiko. Kwa hivyo ni swala, na kama ilivyosemekana mitihani, uvujaji wa mtihani ulitokea mara moja tu mwaka jana. Ili swala halijawahi kuwepo huko nyuma la kuvuja kwa mitihani na kwenye somo moja tu hilo.
Labda tuweke
Sio, sitaki kuongelea habari za kule bungeni, lakini naongelea hili la masuala ya utabibu.
Kilichotufanya tujadili ni swali la mbunge mwenyewe aliyesema kwamba tunafanyaje sasa ili kudhibiti swala la ilitokea na hatua gani tumechukua.
Ndio.
Ni sawa, maanake imo ndani ya hata ya ripoti ya kamati ya bunge hiyo kila kitu kilieleweka.
Ndio.
Tunakwendaje sasa kuhakikisha hatukutani tena na aina hiyo ya kisiki ambacho kinaweza kikaleta sura ambayo si nzuri?
Yeah, ni kweli. Kwa hakika vitu kama hivi havitakiwi kutokea katika mfumo ambao tunasema kwamba unazingatia umahiri. Kwa nini uende uhangaike kuiba mtihani? Wakati haya masomo yanafundishwa ili mtu apate umahiri unaotakiwa. Mitihani, masomo yenyewe haya au mitaala hii yenyewe inazingatia umahiri. Sasa linapotokea swala kama hili, kwa kweli kila mmoja anashtuka.
Ndio maana unaona wadau pia wana concerns mbalimbali kwamba tunafanyaje kwa hili. Sisi kama baraza tunachukua hatua madhubuti. Kwanza tuna miongozo, tuna kanuni zinazoongoza hizi taratibu za mitihani, lakini pia tunatoa miongozo. Sasa miongozo inaweza ikawepo na kanuni zinaweza zikawepo, lakini kama alivyosema Aloysia, ni binadamu ndo anayefanya makosa. Kwa hivyo tunadhibiti vipi sasa swala hili? Dr. Adriano ameongelea habari za kurudisha masuala ya mitihani vyuoni, kufanyika mitihani na baraza pamoja na Wizara ya Afya tubaki kusimamia elimu katika maeneo hayo, kwamba miongozo na taratibu zina. Hayo ni maoni yake na ni maoni ya wadau ambayo sisi tunayapokea kama wasimamizi wa sekta hii ya elimu katika kada ya kati pamoja na ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hivyo tunayachukua, tuna harakati ambazo tumezianzisha sasa hivi za kuona kwamba tunapunguza hizi changamoto na kwamba mtu kwa nini atake kuibia mitihani. Kwa hivyo mojawapo ya maeneo ambayo tunaangalia ni kutengeneza center ambazo mitihani itakuwa inafanyika kwenye center ili kupunguza ule uwezekano wa mtu
Yaani kwa maana watahiniwa wanakwenda kukutana
watahiniwa wengi, kwa mfano sio tu kukutana, lakini uwezekano wa kwamba mtihani mmoja umevuja na kurudiwa unaathiri watu wote nchini. Kwa hivyo mojawapo ya hatua ambazo tunazichukua, huenda hata hiyo ambayo anaisema Dr. Adriano pia tukafikia huko kwamba baada ya vyuo kuwa na mifumo thabiti ya kuweza kusimamia mitihani hii wenyewe. Unajua hili lilikuwa linafanyika kwa sababu vyuo bado vilikuwa havina mifumo thabiti ya kusimamia mitihani yao wenyewe. Kwa hivyo ndio maana tukawa baraza pamoja na wizara zikaona kwamba tuwe na mitihani ya kitaifa ambayo itasimamiwa vizuri na wizara ili kuhakikisha kwamba hizi changamoto za kuibia na kuvujisha mitihani zinaondolewa. Kwa hivyo na sisi tuna transform kutoka national, sasa hivi mitihani inafanyika kitaifa, na kuona uwezekano wa kupeleka mitihani kwenye kanda, na baadaye vyuo vikishajiimarisha
vikapewa labda kwa ufahamu kwangu, tumechukua majukumu yaliyokuwa chini ya ile mamlaka ya vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi VETA.
vikapewa sasa jukumu. Ndio mfunzo ufundi stadi. Ndio,
Tumechukua jukumu lile la kufanya urekebu.
ndio,
Kwa faida ya watazamaji, hivi vyuo vya ufundi ambavyo vilikuwa chini ya VETA sasa hivi wenyewe wanaendelea kutengeneza mitihani yao na ninyi mkiwa ratibu, sio?
ndio. Ni kweli kama unavyosema. VETA ilikuwa ikifanya urekebu. Mojawapo ya shughuli za urekebu ni pamoja na kutunga mitihani au kufanya assessment, kutaini, kuangalia kama na kupima kama hizo learning out.
Na kupima.
Kwa hivyo VETA itaendelea kusimamia hii mitihani ya vyuo vya kwake vyenyewe pamoja na vile vyuo vya watu binafsi. Kwa hivyo mfumo wake bado uko pale pale kama ilivyokuwa zamani na itaendelea kuwa hivyo hivyo. Na sasa hapo unaweza ukaona kwamba VETA sasa inabaki kama chombo tu cha kutunga mitihani na kusimamia eneo hilo, lakini miongozo ya namna ambavyo mitihani inatakiwa ifanyike inasimamiwa na NACTVET pamoja na usajili wa vyuo na kutoa miongozo ya namna ya kuendesha vyuo vya elimu, vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi. Ndio.
Nakushukuru sana Dr. Geoffrey Oleke, mkurugenzi wa udhibiti, ufuatiliaji na tathmini kutoka NACTVET. Na hoja yetu kubwa ni kuangalia ni namna gani tunakuwa na vyuo vya kati vinavyotoa wahitimu mahiri na kusiwe na aina yoyote ya udanganyifu. Hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendigia hapa studio, pia kule studio Dodoma tunaye Dr. George Adriano. Huyu ni makamu mkuu wa chuo cha kati cha afya na sayansi shirikishi DECA. Lakini pia tunaye Dr. Paul Loisulie, huyu ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Dodoma ndaki ya elimu. Tutarejea. Naam, tumerejea. Nianzie huko Dodoma. Dr. Adriano, bila shaka umemsikia Dr. Geoffrey Oleke hapa akijaribu kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kama mamlaka imefanya, kama baraza limefanya na namna ambavyo nadhani inapaswa kuwa, japokuwa pia umekuwa na mitazamo yako. Hebu nisikie kutoka kwako ikiwa umeridhika na mtazamo wake.
Asante sana, nashukuru. Mimi ni mshukuru Dr. Oleke kwa mambo ambayo ameeleza na hasa ambalo lina mwelekeo wa kutatua changamoto hii ya pengine ya uvujaji, japo haitokei mara kwa mara, lakini pia na udanganyifu. Kwa maana sasa mitihani pengine ipesogezwe kwenye kanda, kwamba kama basi itatokea uvujaji, japo hatutaki itokee, basi itakuwa sio tena nchi nzima, haitakuwa tena gharama kwa vyuo vyote na sehemu zote, badala yake itakuwa ni kanda. Lakini vile vile pengine ni kuvijengea uwezo vyuo, na amesema vizuri kwamba vyuo vikijiimarisha, basi pengine tuende sasa kwa hili ambalo nilikuwa mimi nalizungumza kwamba vyuo vipewe majukumu yake, viyatekeleze na NACTVET kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, then wasimamie.
Dr. George, kabla hujaendelea, Dr.
Sasa niseme tu kwamba
George, kabla hujaendelea, ninataka tuweke sawa sawa kama nilichoelewa ndicho ulichokieleza na ndicho alichokisema Dr.
naam.
Oleke uliposema juu ya kuwa na vituo, ulisema centers.
Nilisema kwamba ili kupunguza athari kwa watu wengi. Wakati mwingine unakuta kama mitihani alivujisha mtu mmoja tu, na kama unavyojua sasa hivi watu wako kwenye cutting edge technology. Taarifa ikitoka mara moja tu inasambaa nchi nzima. Na mtu unaweza ukakuta hakuhusika na hahusiki kwa namna yoyote ya uvujaji na huo udanganyifu, alafu unamsubject kwenye tatizo la kurudia mitihani, pengine hii mitihani alifaulu afu urudie mtihani mwingine afeli.
Na huo udanganyifu na uvujaji kwenye tatizo
Kwa hivyo inaleta athari. Tukasema kwamba mojawapo
ya mipango
ya mipango ni kwamba hii mitihani ifanyike kwa kupitia kanda, kwamba tutaimarisha baadhi ya vyuo kwenye kanda ambavyo vina uzoefu na vina miundombinu na walimu wa kutosha na rasilimali zote za kutosha, kuhakikisha kwamba vinakuwa sehemu ya
ya kama vituo vya mtihani.
vya mitihani, vya kutungia mitihani na ku distribute ile mitihani na kusimamia ufanyikaji wa mitihani katika vyuo vingine kwenye hiyo kanda. Lakini pia tunasema kwamba hilo likifanikiwa na baadaye tukaona kwamba vyuo sasa vimekuwa na uwezo, kila chuo kina facilities, watu na kina uwezo wa kufanya mitihani yake kwenye kutunga. Sasa tunaongelea kutunga mitihani.
Nimemkatisha Dr. Adriano ili kupata picha ya kile ambacho nilielewa.
Ndo hilo ninalolisema ambalo Adriano analisema.
Okay.
Chuo kina uwezo wa kutunga mitihani, kina uwezo wa kusimamia mitihani na kudhibiti ubora wa ndani wa masuala yote ya taaluma.
Haya, ngoja tuende sasa kwa Adriano.
Basi tunaruhusu iko, tutaangalia kuruhusu vyuo vya namna hiyo.
Sawa. Dr. Adriano, sasa uendelee. Na nilikuwa nataka kuona kile nilichoelewa ndicho kilichozungumzwa.
Naam, asante asante, nashukuru. Yes, nimesema ni jambo zuri, ni wazo zuri la kuisogeza mitihani kwenye kanda, ikafanyika kwenye kanda na itapunguza pengine mathalani likitokea swala kama ambalo limetokea mwaka jana, basi inakuwa sio vyuo vyote tena na sio wanafunzi wote nchi nzima kurudia, na kupunguza gharama na usumbufu mwingi. Lakini vile vile amesema pale tutakapoona vyuo vimejiimarisha au vimeimarika, vimekuwa na uwezo wa kufanya hayo, basi vinaweza kupewa majukumu yake. Niseme tu ni kwamba vyuo kwanza vinaongezeka na hata vyuo vilivyopo vinakuwa kwenye hatua tofauti tofauti za kiukuaji na kuimarika kwake. Kuna vingine vinakuwa bado vichanga kidogo, vinahitaji kulelewa zaidi na kupewa uwezo.
Kuna vingine vinakuwa kidogo vinajiweza kwa nafasi ya kati, na kuna vingine vinasogea juu zaidi, kwa maana sasa vina facility hizo nzuri, zina mifumo mizuri, zina watumishi na mifumo yote ya kusimamia vizuri. Sidhani kama tutafika wakati tuseme sasa vyuo vimeimarika vyote tuvipe jukumu. Nadhani hili ni swala la NACTVET pamoja kushirikiana na Wizara ya Afya kuweka viwango ambapo sasa vitasema chuo kikifika kiwango hiki, kwa maana kina mfumo huu, kina rasilimali hizi, rasilimali watu, lakini pia kina miundombinu ya namna hii, na tunaona utendaji wake kulingana na viwango ambavyo vitawekwa, kinaweza sasa kikasimamia hiyo mitihani. Hapo tunaweza tukaenda. Hatutasubiri tena tuseme vyuo vyote vitokee siku moja vimekuwa vimeimarika kwa pamoja. Hilo sidhani kama ni swala rahisi sana, japo linawezekana, lakini sio rahisi sana. Lakini ukiweka viwango alafu vyuo vikawa vinafikia hivyo viwango, vinaendelea kusimamiwa na kuangaliwa kwa ukaribu, vikapewa hayo majukumu, itachochea hata vile vichanga na vyenyewe kujitahidi kuweka mifumo mizuri ili vifanye vizuri, na hiyo inakuwa na maana nzuri na inaleta ukuaji wa vyuo na taasisi, lakini pia inaleta sense of responsibility na accountability, kwamba sasa chuo kinaweza kikawajibika na kikashikilia majukumu yake, na pale ambapo kitakosea kinajua kuna kuwajibika. Hiyo itatusaidia sana. Changamoto tulionayo tu kwa sasa niseme ni kwamba pengine tunakosa kuamini vyuo, tunakosa kuviamini vyuo vya kati kwa maana kwamba havitaweza, lakini si kweli kwamba vyuo hivi haviwezi. Kwa mfano, mitihani ya muhula wa kwanza imekuwa ikifanyika kwenye vyuo kwa muda mrefu sana kabla hata ya kuongeza kidogo kuvijengea uwezo vyuo kwa kuwa na wasimamizi sasa kutoka nje kwa mitihani ya muhula wa kwanza. Mwanzoni vyuo vilikuwa vinafanya vyenyewe, pengine kulikuwa na changamoto kwa baadhi ya vyuo. Baadaye NACTVET kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ikawa na utaratibu mzuri kabisa kuleta wasimamizi ambao watakuwa ni waangalizi wa namna mitihani inavyofanyika. Nadhani kinachokosekana tu sasa ni kwenye hatua za utungaji wa mitihani, lakini kwa hatua za usimamizi, za uhifadhi na usimamizi wa mitihani na uchakataji wa matokeo na usahishaji na uchakataji, hilo limekuwa pia likitazamwa na NACTVET pamoja na Wizara ya Afya kwa kutuma wasimamizi ambao wanaangalia. Na vyuo vingi vimefanya vizuri, vinakwenda vizuri. Nadhani kama vyuo vimeweza kufanya hivyo, nadhani pia na hatua hiyo ya mitihani ya muhula wa pili inaweza pia ikafanyika na ikaanza kwa vyuo kimoja kimoja. Na nadhani NACTVET watakuwa na ushahidi mzuri tu. Kuna vyuo ambavyo vinatoa mafunzo mengine, of course sio ya afya, lakini viko autonomous, viko vinajisimamia na NACTE wanawasimamia na hawana mashaka nao. Kwa hiyo vyuo vinapopata ithibati, vinaposogea mbele, vinakuwa vipewe majukumu yake ili kupunguza usumbufu, kupunguza gharama kubwa ambayo sasa hivi niseme tu kwamba Wizara ya Afya ni kama inalemewa sasa na mitihani, na hili ndio lilipelekea hata kuondoa intake ya Machi. Kwa maana sasa kunakuwa na mitihani mingi mara nne kwa mwaka na gharama yake ni kubwa, na hizi gharama zikipunguzwa ikabaki sasa ya kusimamia monitoring and evaluation ya vyuo ikavisimamia vizuri miongozo, nadhani tunaweza tukafika huko kwenye kuviachia vyuo mapema zaidi kuliko kulichukua jukumu alafu ukalifanya mwenyewe alafu baadaye pia likawa linaharibika. Kwa hiyo mimi nimshukuru Dr. Oleke, nishukuru mikakati hiyo.
Asante.
Nadhani tuna haja sasa ya kuweka hivyo viwango na kuweka rasmi kwamba vyuo vinapofikia kiwango hiki kipewe majukumu yake na kiwe accountable, kiwajibike.
Sawa. Sawa. Sawa, tutakuja kwenye swala la viwango na tutasikia kutoka kwa Dr.
Asante.
Oleke. Labda nibaki hapo kidogo Dodoma kwa Dr. Paul. Dr. Paul, ukimsikiliza jirani yako hapo Dr. Adriano anasema vyuo kama vile haviaminiki, vyuo vya kati. Kwa mtazamo wako wewe kama mwanataaluma, ili chuo kiweze kuaminika na kupata sifa anazozungumza Dr. Adriano, kifanyeje?
Nakushukuru sana. Kwanza nifurahi kwa mara nyingine tena kwamba wadau wanazungumza. Sasa kuhusiana na uwajibikaji, labda niseme kwamba mimi nimebahatika ni mjumbe wa bodi mojawapo ya chuo cha kati, chuo cha afya hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu na vielewa anavyoongea Dr. Adriano. Ni kweli. Kwanza mtu anayewekeza Kufungua chuo cha kati au taasisi nyingine yoyote, tujue kwamba kuna manufaa binafsi kwake, kuna manufaa kwa taifa, kuna manufaa kwa jamii. Kwa sababu mtu anapofungua chuo, kuna ujenzi wa madarasa, kuna ujenzi wa ofisi. Inamaanisha kwamba atanunua mabati, atanunua simenti. Wale wanaouza wananufaika. Ina manufaa kwa taifa. Lakini wakishajenga wataajiri watu mbalimbali, walinzi, walimu, wahasibu na watu wengine. Kwa hiyo taifa linanufaika. Sio hapo tu, analipa mishahara. Kwa hiyo anapolipa mishahara, serikali inapata kodi, mifuko ya hifadhi ya jamii na watu wengine wa bima wananufaika. Kwa hiyo tunapoongelea hivi vyuo vya kati kama taasisi, tuongelee kwa upana wake kwamba licha ya kutimiza jukumu la msingi la kutoa taaluma, lakini ina athari chanya kubwa katika maendeleo ya nchi, jamii na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kwamba tusije tukaingia kwenye mtego wa kuweka sheria na vizingiti vingi ambavyo mwisho wa siku vyuo vyenyewe au taasisi vinashindwa kujiendesha. Kwa hiyo watapunguza wafanyakazi, ajira inakosekana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sheria zipo kwa ajili ya kutoa miongozo ya binadamu. Kama nilivyosema awali, binadamu tuna hulka ya kutopenda kuwajibika zaidi au kupenda vitu rahisi rahisi. Kwa hiyo tunaingia kwenye kudanganya. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba nakubaliana na ndugu yangu Lugano hapa kwamba NACTVET ijikite katika kuweka viwango, na vile viwango vinasimamia, anafuatilia na kuhakikisha kwamba kila chuo inakuwepo na mfumo wa utoaji taarifa, mfumo wa ufuatiliaji na mfumo wa usimamizi, kwa sababu kuna mifumo mbalimbali. Kwa mfano, kwa watu swala la udanganyifu na uvujaji wa mitihani tunaloongelea inatokana na uadilifu wa watu. Sasa ile ni swala la masuala ya uadilifu ambayo kuna sheria yake. Mtu anapotenda kosa la uadilifu anafanywaje? Anachukuliwa hatua gani? Awe ni mkuu wa chuo, awe ni mfanyakazi wa kawaida, awe kutoka NACTVET huko. Tuweke tu misingi kwamba itakapobainika kwamba kuna mtu amekosea kwa hili, hatua 1, 2, 3 zitachukuliwa. Na kwenye vyuo vikuu kwa mfano, suala la mitihani huwa tunatumia neno la Kiingereza zero tolerance kwenye suala la mitihani. Yaani kwamba mwalimu akivujisha mitihani, uvumilivu ni sifuri, hakuna msalie mtume kwa watu wengine wanavyoita. Kwa hiyo ndio maana kwamba ukisikia hata mitihani kule vyuo vikuu ni udanganyifu zaidi badala ya kuvuja, kwamba mtu unampa mtu maswali kabla, au mtu anaingia na vifaa ambavyo havitakiwi kwenye mitihani. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tutafute namna ya kusimamia viwango tulivyoviweka ili uwekezaji ambao mimi naita uwekezaji, mtu anapojenga chuo ni uwekezaji, na uwekezaji una manufaa kwa taifa.
Ili uwekezaji uwe na tija.
Kwa hiyo tuweke namna ya kusimamia vile viwango visichezewe na watu wawepo na uwajibikaji.
Sawa.
Tukifanya hivyo tutakuwa na March intake, tutakuwa na September intake na kadhalika na kadhalika.
Nakushukuru. Nakushukuru sana Dr. Paul.
Kwa hiyo naungana naye kabisa kwamba naam.
Nakushukuru sana. Ngoja nije hapa studio kwa Dr. Geoffrey Oleke kutoka NACTVET akiwa kama mkurugenzi wa udhibiti, ufuatiliaji na tathmini. Dr. Oleke, nachukua hoja moja kutoka kwa Dr.
Adriano.
Adriano kwamba tuweke viwango katika vyuo, kwamba chuo fulani kikifika kiwango fulani kiwe na ile Ametumia neno autonomy, kiwe na uhuru wa kujisimamia na kujitegemea kama vilivyo vyuo vingine vyenye hadhi hiyo ambavyo viko chini ya VETA ya NACTVET. Bila shaka mfano ni chuo kama IFM, si? Naam, hebu hoja hiyo.
Asante. Ukileta ulinganifu wa vyuo kama IFM pamoja na IFM na vyuo vingine ambavyo vinafanya mitihani yao, utaona kwamba kile ambacho nilikuwa nakiongelea cha mifumo thabiti ambayo inawezesha mambo ya quality na kuondoa haya mambo ya udanganyifu na uvujaji wa mitihani isiwepo.
Hiyo nimeitaja tu mimi.
Hiyo mifumo ipo kwenye hivyo vyuo kwa sababu ya namna ambavyo vile vyuo vimekuwa muda mrefu, na kwa hivyo hivi vyuo tunavyoviongelea hivi vya afya ni vyuo vidogo vidogo, vingi ni vidogo vidogo, bora hata cha Dr. Adriano cha Deka kidogo kina. Kwa hivyo lakini sio pia kwamba hatujaweka viwango. Viwango vimewekwa na kusaidia hivi vyuo kuendana na hivi viwango. Ndio maana tukasema kwamba ngoja tuweke hivi vyote ambavyo Dr. Adriano alivisema, kuwe na wakati wa mitihani watumwe wasimamizi ambao watahakikisha kwamba vile viwango vinafikiwa. Lakini pia
Lakini dokta, nimemwelewa Adriano kwa sababu yupo atanisaidia kama nimemwelewa tofauti. Viwango anavyosema, hebu chukulia kwa mfano mabasi, kuna daraja la kwanza, daraja la pili na luxury, vitu kama hivyo. Ndicho anachotaka kumaanisha kwamba au hoteli zina nyota 1, 2, 3.
Na mimi naelekea huko huko. Naelekea huko huko. Naelekea huko huko. Ndio maana tukasema hivi vyuo havifanani, vingine ni vidogo sana, vingine yani havina uwezo ule. Ndio maana tunasema tunavisaidia kwanza ili vikue, alafu baadaye viweze kufanya mambo yao mengi vyenyewe.
Ndio maana tuvipe nyota
Likiwepo swala la kusimamia, kutunga na kusimamia mitihani yake yenyewe. Kwa hivyo ndio maana tulisema kwamba tukakubaliana na Wizara ya Afya kwamba kwa kipindi hiki tuendelee kuvisaidia ili visi compromise quality of education, si ndio? Sasa ndio maana nikakwambia kwamba mkakati uliopo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba baadaye huko mbeleni vyuo ambavyo vita qualify kuwa na mifumo thabiti au bora vitafanya mambo mengi sana
kwa uhuru wao.
sio kwa uhuru wake, lakini kwa taratibu ambazo zimewekwa. Kwa sababu sasa hivi ukisema kwamba sijui chuo gani ukipe uwezo wa nini ya kufanya mitihani yako yenyewe, utakuta haya mambo ya kuibia, mambo ya kuvujisha, mambo ya kufanya nini. Ndio maana tukasema kwamba ngoja kwanza tuvilee kwa muda, tupeleke kwanza ufanyaji wa mitihani katika kanda, baada ya pale tuone kama, na wakati huo sio kwamba tunanyamaza, tunaweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kila chuo kinapanda na kuwa na hadhi ya hiyo unayoisema kwamba ni semi autonomous au kinaweza kikajisimamia chenyewe katika mambo yake mbalimbali bila kusimamiwa na mtu mwingine. Lakini pia niseme kwamba usajili wa vyuo unazingatia maslahi mapana ya taifa. Lakini pia unapoongelea maslahi mapana ya taifa, tunaangalia kwamba hivi vyuo pia vinatoa ajira kwa watu, vinasaidia au vinachangia katika upatikanaji wa rasilimali watu ambao wanafanya kazi katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Lakini pia tunaangalia madhara ambayo yanaweza katokea kwa jamii. Kwa hivyo maslahi mapana ya taifa yanazingatiwa katika usajili wa vyuo hivi. Ndio maana tukasema hizi taratibu lazima zizingatiwe ili yale maslahi ya taifa yasi.
Unadhani kwa nini Dr. Adriano anasema kwamba vyuo hivi ni kama vile haviaminiki?
Nimesema kwamba hivi vyuo bado ni vidogo, vingine vingi ni vichanga, si ndio? Na kama haina mifumo imara ya kusimamia mambo yake yenyewe, ni lazima uvilee, lazima uvisaidie kufikia viwango vya viwango vipo na viwango vinapokosekana kufuatwa, ndio jukumu la mrekebu kuingilia kati na kusaidia kuona kwamba hivi vyuo vinafikia viwango ambavyo vinatakiwa Na mojawapo ya viwango ambavyo tunavitaka ni kwamba kila chuo baadaye kiwe na uwezo wa kijenge rasilimali watu wanaoaminika, kiwe na miundombinu inayotosheleza.
Kabla sijaenda Dodoma, Dr. Oleke, labda niweke hili sawa. Kuna ripoti ambazo utarekebisha kama itakuwa sawa, zinazoonyesha kwa pamoja na uchanga wa vyuo hivi na udogo na kulelewa, lakini ni vyuo vya kati vinachangia nguvu kazi katika sekta ya afya kwa maana ya kuzalisha
Ndio. Na sio vya afya tu, vyuo vyote ambavyo vimesajiliwa.
vyote. Nimechukulia kwa mfano vya afya kwa 82% inachangia nguvu kazi, si ndio?
Sawa. Ndio.
Lakini mbona bado tunaviona kama ni vidogo, lakini vinachangia nguvu kubwa?
Watu Faraja, watu hawalingani, hata binadamu sisi hatulingani. Kwa mfano unalinganisha chuo ambacho kimeanza miaka say ya 70, miaka ya 50, miaka ya 60 na chuo kilichosajiliwa juzi kikiwa na walimu watano tu na madarasa kama 6 au 7 kutoa programu moja, utakilinganishaje na kile chuo kingine ambacho kilianza miaka mingi iliyopita na kina program nyingi na mifumo yenyewe? Kwa hivyo ndo tunachokisema kwamba huyu hatumzuii kusajili chuo, lakini tutamlea ili afikie viwango vinavyotakiwa.
Vinavyotakiwa. Asante.
Yeah.
Nakushukuru sana. Ngoja niende kidogo Dodoma pale kabla sijaenda katika hoja nyingine. Dr. George Adriano, umemsikiliza Dr. Oleke hapa. Karibu. Dr. George, bila shaka unanisikia sasa? Naona kulikuwa kuna mkatiko kidogo wa mawasiliano.
Ndio, nakusikia sasa.
Sawa. Ulikuwa unamsikia Dr. Oleke?
Naam, nimemsikia vizuri.
Sawa. Nisikie maoni yako sasa kabla tujaenda katika hoja nyingine.
Asante, nashukuru. Amezungumza vizuri kwa habari ya kuvilea vyuo. Sasa nadhani kuvilea vyuo ni swala zuri, lakini lazima liwe na namna ambayo unaona sasa hiki chuo nimekilea na kimefika kwenye kiwango. Sasa mimi nikiuliza tu hapa, anajuaje kwamba sasa chuo hiki kimefika kwenye kiwango cha kuachiwa kufanya majukumu na wao wakabaki kukisimamia? Sijui kama kuna majibu. Na kuvilea ni swala zuri, lakini lazima liwe linajulikana. Kwa mfano, chuo kikifikia kikiwa na mifumo ya namna gani, ipi na ipi, kikiwa kina kiwango gani, sasa kinaweza kikafanya majukumu yake na kikabaki kusimamiwa. Hilo nadhani linapaswa kuwekwa, kwa sababu la sivyo tutaweza tukakaa miaka mingi sana tunalea vyuo vizuri lakini havikui. Sasa kama havikui na unavilea kwa miaka mingi, inawezekana changamoto sio sasa kwenye vyuo, changamoto inawezekana pia kwa anayelea, pengine akawa ana changamoto sasa anashindwa kuvifanya vyuo hivyo vikue. Nadhani tukiweka haya mambo wazi vizuri na tukayasimamia bila kuwa na namna yoyote ya mashaka, tunaweza tukaenda. Lakini tukisema tu tunavilea, tunaweza tukakaa hapa hata miaka 25, miaka 30 tunalea vyuo tu. Tangu NACTVET ya imekuwepo mpaka sasa hakuna chuo kinakuwa, hakuna vyuo vinakuwa na mifumo mizuri. Uzuri tuko nchi moja hapa, tunaweza kujifunza kupitia vyuo vingine, na ndio maana nikasema wazo ile la kanda linaweza likawa ni zuri sana, kwa sababu pia pengine linaweza likaongeza ukaribu wa vyuo pamoja na kusaidiana mawazo na ujuzi na kushare ujuzi na uzoefu. Lakini nadhani tuna haja ya kuweka hili vizuri kwamba hatua ya ukuaji wa vyuo iwe namna hii, yaani iwe wazi. Kwa sasa naweza kusema haipo, kwamba hakuna chuo kinaojua kwamba sasa kikiwa na mifumo ya namna gani na viwango gani kinaweza kikajisimamia. Katika vyuo vya afya hakipo ambacho kinajua hilo, na kama lipo basi pengine vyuo hivyo havijaambiwa, lakini sidhani kama lipo. Lililopo hapa ni kwamba NACTVET kupitia Wizara ya Afya itaendelea kusimamia hayo majukumu ambayo kimsingi sasa hivi kama nilivyosema awali, wizara inalemewa.
Mzigo huu unakuwa ni mzito, vyuo hivi vinazidi kuwa vingi, na yenyewe sasa kwa kulemewa huko, na yenyewe sasa itashindwa pia kusimamia, itashindwa pia kufikia hizo standard ambazo zinataka, kama ambazo dalili tumeziona hizo mwaka jana. Kwa hiyo tutakuwa tunarudi nyuma badala ya kwenda mbele, kwa sababu anayekulea na yeye pia analemewa. Lakini kimsingi tukifanya hivi vyuo vikakua, hivi vyuo ambavyo vitakuwa na wenyewe walezi kwa vyuo vingine. Mimi mchango wangu ni huo. Asante.
Nakushukuru sana. Umemsikia vizuri? Nafikiri hoja yake iko wazi sana.
Nimemsikia Dr. Adriano na nilitangulia kusema kwamba tuna mkakati mkubwa ambao umeshawekwa na tafiti zimefanyika na tumeshaona ni vyuo gani ambavyo vimeshakuwa na
Ila hamjaviambia bwana wewe umekuwa.
hatujaviambia kwa sababu huu ni mpango ambao tumejiwekea kwamba vyuo ambavyo vina mifumo bora ya kuendesha shughuli zake zenyewe basi zifanye ili kupunguza hizi changamoto ambazo tunaziongelea hapa. Kwa hivyo ambacho nadhani Adriano akubali tu kwamba sio kwamba vyuo haviaminiki. Yaani chuo kikisajiliwa tayari kimeaminika.
Kimeaminika.
Sasa hiyo huko anako kusema kwa mitihani ya muhula wa pili sio kwamba hatuna imani na vyuo. Kama una train mwanafunzi na kumfanyisha mitihani wa muhula wa kwanza, ndio maana tunasema kwamba tunakamilisha mpango ili vile vyuo ambavyo vitakidhi hivyo vigezo vitakuwa.
Sawa.
Lakini mpango huu ni kwa unaenda kwa awamu ya awali kabisa itakuwa ni kujaribisha kwenye kanda. Wakati huo vyuo vinajipanga, tunavipa namna ya kuhakikisha kwamba vinakuwa na baadaye vipate kuwa kusimamia vitu, taratibu zao za mitihani na mambo mengine vyenyewe.
Labda tuchukue hoja hii pia. Hivi karibuni wadau hawa vyuo, wasimamizi au wamiliki wa vyuo vya kati walikutana na wizara na mamlaka mbalimbali kuzungumza juu ya maendeleo yao wenyewe. Miongoni mwa mambo yaliyoibuka baada ya katibu mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Makubi alieleza kwamba kuna baadhi ya vyuo vina walimu ama wakufunzi wasio na sifa. Sasa hapa linakuja swala la mlezi sasa. Bana, inakuwaje mkufunzi hana sifa na mlezi yupo? Hilo unalizungumzaje?
Na hiyo taarifa na sisi tulipata tukaambiwa kwamba kuna kama utafiti ulifanyika kwenye vyuo 20, ikaonekana kwamba kuna baadhi ya wakufunzi wanafundisha lakini hawana vigezo, kwa maana ya kwamba unapotakiwa ili ufundishe kwenye vyuo vya kati au vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, inabidi uwe na level ya juu kuliko yule unayemfundisha, lakini pia uwe na uzoefu unaotakiwa. Kwa hivyo wenzetu wa Wizara ya Afya walitembelea vyuo kama 20 hivi, wakaona kwamba kuna mapungufu ya baadhi ya walimu kutokidhi hivyo vigezo.
Vigezo.
Na sisi kazi yetu kubwa sisi kama baraza ni kuhakikisha kwamba anayefundisha kwenye chuo chochote kilichosajiliwa lazima awe na kigezo. Sasa hayo ndo tunasema kwamba ukosefu wa maadili unamfanya mtu ambaye hana sifa kumfundisha mwanafunzi. Na tuliwasiliana na wenzetu watupe ile taarifa ili vile vile tuvifuatilie na kuhakikisha kwamba tunakomesha huo ukosefu wa maadili.
Ngoja tumsikie Dr. Paul, yeye ni mhadhiri mzoefu pale chuo kikuu kikubwa kabisa Dodoma. Dr. Paul, hebu niambie ni mazingira gani yanaweza yakafanya chuo ama taasisi ikawa na mhadhiri ambaye hana sifa, kwa maoni yako kama mwanataaluma?
Katika dhana ya madaraka, hasa katika swala la maamuzi. Kuna watu wanasema, nadhani ashakumu si matusi, ukibana sana unavimbiwa. Too much centralization leads to constipation. Ukibana, yani unapo Rundika madaraka sehemu moja, ina maana unafika hatua unavimbiwa, huwezi tena kuhimili, umejaa, tumbo linajaa.
Nakushukuru. Nakushukuru. Na bila shaka ndicho
Lakini vile vile ukiachia sana unaishia kuharisha. Sasa mimi najaribu kumwelewa daktari hapo, mkurugenzi, kwamba ile dhana unayosema ya kulea, ina maana ni kwamba hawataki kuishikilia sana, kuibana sana wakavimbiwa, lakini vile vile hawataki kuachia sana watu wakaharisha. Kuharisha maana yake ni kwamba kwenye muktadha huu ni kwamba ukiachia sana watu
ndio mambo ya kuvuja kwa mitihani na vitu kama hivyo. Asante.
Kwa hiyo sasa lazima tutafute mizania ya hivyo vitu viwili, kwamba huku tumeweka viwango tuhakikishe kwamba vinasimamiwa, tutoe elimu kwa wadau ili kwamba wao wajue, wadau wajue kwamba hili sio suala la msimamizi anayerekebu huyo regulator. Suala pia ni kwamba hivi wanafunzi wangu watakapomaliza, watakapohitimu, je,
Wataenda kwenye soko lipi?
wataingia kwenye soko la dunia?
Asante Dr. Paul, muda wangu si rafiki na msimamizi wa matangazo ananitahadharisha kwamba tumesaliwa na dakika 2 hivi. Dr. Adriano, kwa ufupi sana, hoja hii ya walimu feki, naweza kutumia maneno hayo, inawagusa, inakuwaje?
Naam, asante. Ni kweli kama ambavyo imeelezwa pia hapa na Paul kwamba binadamu wanapenda hiyo udanganyifu. Kuna udanganyifu alafu kuna swala la uvujaji. Sasa nadhani lazima kuwe na nguvu kubwa pia kwenye kusimamia, kuvitembelea vyuo hivi mara kwa mara, kufanya supportive supervision. Sasa kama nilivyoeleza kwa awali, mamlaka ikichukua jukumu la operationalization, kufanya utekelezaji wa majukumu, wakati mwingine unakuta unasahau au unapunguza nguvu ya kusimamia, ya kuangalia viwango. Na ndio maana nasema sasa ipo haja ya kuongeza nguvu ya kuangalia viwango. Miongozo ipo kama ambavyo imeelezwa hapo, utaratibu upo wa nani anatakiwa kufanya shughuli gani, mwalimu awe na sifa zipi, mazingira yawe namna gani. Nadhani hapo ni kuongeza uangalizi na usimamizi zaidi, na hiyo itatusaidia pia vyuo kukua.
Usimamizi. Nakushukuru.
Inawezekana kabisa viko vyuo ambavyo vinaweza vikafanya namna hiyo, kama alivyoeleza, vyuo vichanga vinakuwa hapa na pale, na haswa pale ambapo pengine kunakuwa na watu ambao hawana weledi wa kutosha au hawana maadili ya kutosha, wanapaswa kusimamiwa kwa karibu.
Nakushukuru sana.
Ukiwaacha bila kuwasimamia kwa karibu, mwisho wa siku wataharibu.
Wataharibu.
Lakini vile vile ukisema wewe ndio sasa uchukue jukumu hilo, linaweza likakulemea.
Utazidiwa.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa msimamizi wa karibu ili vyuo hivyo viweze kukua.
Nakushukuru sana Dr. Adriano kwa maneno ya mwisho kabisa, dakika chache zilizosalia.
Nashukuru. Tunachokisema hapa ni kwamba mambo yote haya yanahitaji wadau wakutane, tuongelee kama hivi tulivyoongea. Na sisi pia kama baraza tufanye kazi kama wenyewe in isolation. Tunasikiliza maoni ya watu na kufanya maboresho, kwa sababu huwezi kujitenga wewe na kwa hivyo nasema kwamba maoni ya wenzetu tumeyachukua ambayo kimsingi yanalenga kuboresha, na sisi kama baraza tunaongeza ufuatiliaji wa vyuo na kuhakikisha kwamba vyuo vina comply na hizo standards au hivyo vigezo ambavyo vimewekwa ambavyo vyuo vinatakiwa vifanye kazi kwa hayo.
Kwa maoni haya unadhani yanaongeza kitu? Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Dr. Geoffrey Oleke, mkurugenzi wa udhibiti, ufuatiliaji na tathmini kutoka NACTVET. Asante sana. Na kule Dodoma tumekuwa naye Dr.
Nashukuru.
George Adriano, makamu mkuu wa chuo cha sayansi shirikishi, afya na sayansi shirikishi DECA. Nakushukuru sana Dr. George, lakini pia tumekuwa naye hapo Dr. Paul Luisulie, huyu ni mhadhiri kutoka ndaki ya elimu chuo kikuu cha Dodoma. Nakushukuruni sana kwa michango na ushiriki wenu katika Mizani ya Wiki. Nami ni Faraja Sendegea ninayekuaga kutoka Mizani ya Wiki, nikikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.
Nashukuru.